Habari ndugu mpenzi mtazamaji, naamini uko poa kabisa na ndiyo maana leo tuko pamoja katika kuendelea kuelimishana. Wakati mwingine kuna watu huwa wanajiuliza kuku akifikisha siku 21 kama hajatotoa inakuwaje? Na kuna wengine wanakuwa na hofu kuhusu jambo hili. Na mfano mzuri, nimekutana na swali kutoka kwa mmoja wa watazamaji wa somo linalo trend Afrika nzima la ni jinsi gani ya kupata kuku wengi wa kienyeji kwa muda mfupi. Kama hujalitazama, bonyeza hapo juu kwenye playlist ya Kuku Village, itafute uweze kuitazama, itakusaidia zaidi. Pia mwishoni mwa video hii nitakuwekea, utabonyeza uweze kuiangalia. Hakika hautojutia MB zako. Turudi kwenye swali. Huyu mtazamaji anasema, naomba kuuliza, nimeangalia video kule kwenye YouTube kuhusu namna ya kupata vifaranga wengi. Anaendelea kusema, kwa kawaida kuku analalia siku 21. Sasa unaposema umwekee mayai ya kisasa kwanza wakati wanasubiriana na kuku wengine ili walalie wote kwa pamoja naweza kutotoa mayai kwa pamoja. Hofu yangu ni kwamba kuku akifikisha siku ya 21 mayai yakiwa bado hayajatotolewa, si atayatelekeza na kuondoka zake? Kwa maana siku nyingine amepoteza akiwa analalia mayai ya kisasa yasiyo na mbegu uliosema tumwekee, hivyo kushindwa kutotoa, kwani siku zitakuwa zimefika 21, wakati mayai labda bado ndo yapo kwenye siku ya 10 tangu yawekwe na yaanze kulaliwa. Naamini kuna watu huwa wanajiuliza maswali kama haya. Kama sio wewe basi ni jirani yako. Iko hivi, kwa kawaida kuku anapolalia huwa hahesabu siku. Kama akipewa chakula cha kutosha anaweza kulalia kwa miezi hata mitatu bila kutoka. Sema huwa tunampunguzia ili kumsaidia asikonde kupitiliza. Maana kuku mzuri huwa hatoki kwenda kula chakula kila siku. Kuna wakati mwingine huwa anapitisha hata siku 3 ndo anatoka. Hivyo kwa kitendo cha kuku kuwa anakuwa anashinda njaa mara kwa mara, afya yake hudhoofika na kuwa mwepesi zaidi kwa kutokula. Wakati mwingine akiwa kakonda sana huwa ni hatari, anaweza kushambuliwa na magonjwa kirahisi. Hivyo kuku kama atapata lishe bora anaweza kukaa zaidi, na kinachomfanya kuku kuacha kulalia ni vitu viwili tu. Cha kwanza, akisikia au kuona katotoa, hii humfanya akaacha kulalia, na wakati mwingine hii hutokea pale utakapokuwa umemnyang'anya vifaranga. Na jambo la pili, kama akilalia siku nyingi bila kupata chakula kizuri chenye virutubisho vyote, huwa mwili unashindwa kuvumilia na hatimaye kuondoka na kunusuru uhai wake. Hivyo napenda kuwashauri watu wote walio na malengo ya kutotolesha vifaranga wengi kwa muda mfupi wajitahidi kuwapa chakula na maji ya kutosha kuku wao. Tena, ili upate ufanisi zaidi, ni vyema pembeni ya sehemu anapolalia huyo kuku ukamwekea chakula bora na maji yenye vitamini muda wote, ili kama kuku akisikia njaa atoke ale na arudi kulalia. Pia unachotakiwa kufahamu ni kuwa siku zikifika 21 kuku huwa hajui kama siku zimefika siku ya 21. Pia huwa hajui kwamba leo ni tarehe ngapi au ni siku ya ngapi tangu aanze kulalia. Yeye huendelea kulalia tu mpaka atakapoona vifaranga. Naamini imeeleza vya kutosha. Kama na wewe una swali lolote linalokutatiza kuhusu ufugaji, hebu tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe channel hii, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Karibu.